Pa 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 pira pampira pa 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 pa. Jamani pampira pa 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 pira pampira pa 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 pa. Basi ile ya shingo ngingo. Na kama dada amepigwa pasi linaitwaje? Snura amepewa ringi linaitwaje? Kama dada amepigwa pasi linaitwaje hilo? Snura amepewa ringi linaitwaje? Dodo batanaenda. Muda wake kuchunga chunga. Ona dodo batanaenda. Muda wake kuchunga chunga. Twende sasa kiwe kiwewe.
Kuaje, inakuwa vipi? Mimi naitwa Kapaa, hii ni Planta Media pamoja na PTV Online. Bwana, tupo maeneo ya Chamazi. Tupo na moja kati ya mshikaji ambaye ana style ya kipekee yake kabisa kwenye singeli. Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kawaida.
Show.
Show kali.
Kwanza tukianza kwenye mavazi, nani ka kudesign hapo?
Haya mavazi nimedesign mwenyewe.
Mwenyewe kabisa. Hii style yako mzee ya kuimba hii ipoje ipoje na
Kuimba ni ubunifu ambao nimeutumia kwa sababu kwenye game ni ngumu. Huwezi ukaimba kawaida toka kuelewa. Ili ueleweke kwa haraka lazima utengeneze style yako ambayo unajua hii sasa mimi ni styling yangu, popote tunapofika watu wanajua huyu ni nani.
yeah.
Kupika.
Ilikuwaje sasa unaanza kuitengeneza hii? Yaani ilitokea vipi au ilitokea tu unayo?
Hii mimi nilikuwa kabla ya kuwa msanii nilikuwa naigiza, na kwenye kuigiza nilikuwa napiga sana kile vilevi.
Yeah.
Kwa hiyo nikajua hichi kitu hiki nikikichukua nikiweka huku mambo yanakuwa vizuri.
Nyimbo ya kwanza unatoa Kiluza. Mtaani wanasema bwana Kiluza hapa anaanza kuimba. Ilikuwa mapokezi yake yalikuwaje yani?
Nyimbo ya kwanza ilikuwa next next, mapokezi ni mabovu. Mtu anasikiliza ikifika nyimbo yangu ana next. Ikifika nyimbo anaona huyu jamaa anazingua tu.
Naona sio kweli. Tunaona upo kwa Chuchu sasa hivi. Chunchu, Chunchu si ndo anavyoitwa?
Chunchu chunchu.
Yeye ndo meneja yako ama ndo sehemu tu ambako upo?
Yaani yule ni producer yangu, ndugu yangu, ila sio meneja.
Yeah. So meneja. Tutegemee kwamba Kiluza atafanya ngoma na msanii mkubwa yoyote wa Bongo Flava katika mwaka huu.
Mwaka huu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, tuseme inshallah na litafanikiwa.
Nani bwana tupe ambaye unahisi kama nikifanya naye itakuwa no
Hiyo private hiyo.
Kwani private ndugu yangu?
Hamna hiyo inatakiwa ni surprise. Siku ambayo tu inamuka papo naona sasa jamaa kaimba na mtu fulani.
Ila kwa Bongo Bongo unamkubali nani?
Kwa bongo bongo kwenye muziki gani?
Wa Singeli. Singeli nitajie wawili, afu Bongo Flava nitajie wawili tu.
Kwenye Bongo Flava mmoja ni Diamond.
Kwa nini Mondi mzee wangu?
Kwa sababu namkubali. Yaani nimeweza kumfuatilia tangu anaanza hatua ya kwanza hadi alipofika sasa hivi.
Kwa Singeli.
Kwa Singeli kwanza namkubali Bala MC, namkubali Dogo Elisha na wanyongeza Kidene.
Kwa nini hawa wote wawili inaonekana kama wapo sehemu moja? Kiluza nani? Bara MC pamoja na Elisha sehemu moja. Kwa nini mzee umewataja au kwa sababu mpo nawe?
Yaani kwa ukweli ukisikiliza kazi zao, au unajua kabisa watu ni lazima wakubali.
Tukirudi kwa Mondi, umemtaja kwamba ni msanii ambaye unampenda. So tumekosa BET. Wewe kama mtu ambaye unamkubali, ulijisikiaje mzee?
Maumivu yanakuwepo, lakini tu kwenye maisha sio kila kitu unakipata. Unapambana, kuna vitu unavikosa, vingine unavipata.
Yeah.
Kwa kukosa pale ni kujipanga mbele zaidi.
Turudi kwenye maisha ambayo halisia wewe unaishi. Wasanii wa Singeli wengi sana wanaishi maisha ambayo watu wanavyosema kwamba ni wavuta bangi, ni watu ambao wakabaji wakabaji. Kwako wewe ipoje hii?
Hiyo zamani kaka. Unajua zamani walichukulia mziki ni wa masela.
Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo vilikuwa vinafanyika kitambo, ila kwa sasa hivi na imani hivyo vitu havifanywi. Ukiangalia kama mimi mkizingatia, naimba kama nimelewa lakini silewi. Sivuti bangi.
Unywi kabisa pombe.
Sivuti kitu chochote.
Wewe acha kutuongopea bwana.
Sinywi chochote. Nakunywa labda maji maji, soda soda hivi. Mshanielewa, lakini
Pombe kilevi tunazungumzia.
situmii kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Bangi.
Yaani situmii hata kidogo.
Kilevi chochote.
Huwezi kuamini ila inabidi uamini.
Yeah.
Kwa sababu mimi ndo muhusika na nakwambia situmii chochote.
Kwa uimbaji huu ndugu yangu, basi itakuwa poa.
Kabisa.
Mzee anatuambia kwamba hatumii kilevi chochote, japokuwa tunaona kwamba uimbaji wake anaimba kama mtu ambaye kalewa. So hiyo ni style yake tu, lakini lifestyle yake haipo hivyo kabisa, si ndio?
Kabisa.
Kwenye maisha yako ya kawaida, wewe kama wewe mtaani wanakuchukuliaje kwamba huyu msanii ndio?
Ukiachana na maisha ya kisanii, unaishi vipi na wanao yani?
Mimi na wanangu tunaishi peace sana. Yani mtaani kwangu naishi vizuri na watu na washanipokea. Zamani walikuwa hawajanipokea, ila sasa hivi wamenipokea. Unajua kabisa Kiluza Fanani ndo msanii wa mtaa kwetu.
Yeah. Mambo mengine yale kwamba zile kelele kelele da jamaa anavimba sijui nini na nini, hamna hizo.
Zile pale kwenye maisha ukishafikia hatua fulani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo vipo, lakini tunajitahidi kupambana navyo, ila vipo.
Vipo. Kwamba watu wanasema mshikaji anavimba wewe.
Hiyo ipo.
Au wavimbii ndugu yangu?
Kuwavimbia sio wavimbii faza. Kuwavimbia? Mimi si vimbi yani.
Tumeona umeachia ngoma yako. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafuatilia sana Singeli. Tumeona umeachia ngoma ambayo inaitwa Bata. Mpaka sasa hivi ina viewers wangapi?
Bata hadi sasa hivi tuna K26 ndani ya mwezi mmoja.
26.
Yeah.
Ni mapokeo mazuri sana kwenye Singeli haya.
Kabisa, na ukizingatia kwa mimi yani kwa upande wangu ni mapokeo mazuri, kwa sababu zamani nilikuwa naanza K1 naitafuta ndani ya wiki, wiki mbili, lakini sasa hivi K1 naipata ndani ya siku moja.
Yeah. Mauzo ya mziki wako unategemea sana wapi? Unauza sana wapi mziki wako?
Muziki wangu mimi nauza sana mtaani.
Mtaani. Kwenye platform hizi digital platform sasa hivi ndo tunaona kwamba watu wanavuna hela nyingi sana, hususan Mondi ambaye wewe unamkubali na wasanii kadhaa kadhaa. Wewe hujawahi kufikiria kwamba uwekeze huko kwenye platform ambazo za kuuza mziki?
Nimeshafikiria na hizo ndoto, ila kwamba kila kitu kwangu mimi nakiendesha taratibu.
Yeah.
Yaani kwamba siwezi kukurupuka tu nikaanza kukimbilia platform wakati bado jina ni dogo. Huwezi kufungua platform afu una jina dogo. Ina maana kule huwezi kupata chochote.
Yeah.
Unapopambana jina linapokuwa kubwa, ukishatengeneza hizo platform basi inakuwa nyepesi.
Sasa hivi tunakuweka wewe pamoja na Elisha. Nani anakalisha kwenye show?
Halo, hilo swali la mashabiki.
Kwa nini?
Mashabiki ndo wanajua nani anakalisha nani anakalisha.
Ila wewe unahisi nani?
Kwa kuhisi, yani hata kuhisi siwezi.
Mzee wangu una bana bana sana.
Elisha ndo anakalisha.
Kwa nini Elisha?
Kwa sababu Elisha anakalisha.
Au kwa sababu nimekulazimisha ndugu yangu?
Hamna. Ipo hivyo.
Poa, tunamweka Manifongo, tunamweka Balaa MC kwenye show. Yupi ambao unahisi kabisa ataua?
Anaua balaa.
Anaua Balaa. Wai Balaa.
Si umeona hapa si imeisha hapa. Uliona ya balaa na ukaona ya Manifongo.
Mimi sijaangalia vizuri.
Uliangalia vizuri basi ya balaa anaua kabisa.
Balaa anaua. Bwana huwa anapendelea sana vinanda huyo. Tusikie huko.
Sipendelei, mimi sipendelei timu yangu, ila tu naiamini timu yangu. Kwa hiyo kwamba najua kabisa kwamba huyu hapa ungeniambia Kidene na Balaa nikaamsha hapa ningekwambia Kidene.
Yeah.
Lakini umeniambia Manifongo na Balaa nikaamsha, ameamsha Balaa.
Afu hapo nitaka nisahau. Wewe na Kidene mna bang vipi? Yaani mna hang vipi? Maana tunaona katoka yeye hapa ndo kakupandisha wewe kwenye stage.
Na si mara ya kwanza. Hadi Wasafi ilipokuwa huku Chanika pia ilikuwa hivyo hivyo. Anatoka yeye, alafu napanda mimi. Kimziki wa Singeli ni ngumu kutoka mpiga bakola afu kuingia mwimba mtu ambaye anaimba kawaida. Ni ngumu, lakini sisi kwetu sisi tushalitengeneza kwamba anaweza akapanda yeye afu mimi nikapanda. Ina maana
Kuna kitu chochote ambacho kitatokea kwao? Kwako wewe na yeye?
litatokea. Jambo litatokea afu kubwa.
Lini sasa?
Nakuja pale pale kwenye surprise. Bado mambo ya moto.
Ndugu yangu unatuficha sana.
Hasa kila kitu kiweka wazi bwana, vitu vingine vinafichwa vinakuja vinaonekana.
Yeah. Sasa hivi mwaka huu karibia unaishaisha, tupo katikati hapa. Kuna kitu ambacho kitatoka hii elfu mbili na ngapi? 2021 ama ndo mwaka tushaumaliza?
Mwaka huu hatujamaliza huu. Mwaka huu kuna ngoma mbili tunadaiwa ndani ya mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi mwezi wa 8 mwishoni kuna kitu kinaweza kikatoka, alafu mwezi wa 12 tunafunga mwaka na kitu.
Wasanii wengi wa Singeli bwana wanakoma kwenye video. Kwako wewe ipoje hii?
Kwangu mimi sasa hivi siwezi kukwama.
Kwa nini?
Mimi siwezi kukwama kwenye video sikwami kaka. Zamani ndo nilikuwa nakwama kwa sababu nilikuwa sina. Sasa hivi kuna mtu anaitwa Rifat Effect. Ndo mtu ambaye anafanya naye hata ile bata akafanya yeye. Kwa hiyo huyo mtu tupo tayari, yani tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana. Kwa hiyo kwenye masuala ya kufeli kwenye video, baadaye sana.
Una management?
Management nao, ila sio, yani nao ya kusapotiana, ila sio ya uhakika kama kwa mfano waliokuwa nayo wasanii wengine ambao wapo juu. Ina maana yangu mimi tuseme management yote bosi wao ndo mimi.
Yeah.
Sawa?
Kwamba wewe ndo unatoa kila kitu.
Ndo yani ndo ipo hivyo.
Yaani bado sijapata bosi ambaye na management, afu kupata bosi ambaye anaitumikia ile management bado.
Poa bwana, ngoja mimi nikuache hapa, ila kama una neno la mwisho la kutuambia hapa, la kuambia mashabiki zako vizuri ukatupa.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, nawapenda na sitowaangusha. Moto ulivyoanza kuwaka hivi ndo utawaka hivyo hivyo na utazidi, hauwezi kupungua tena.
Au zimi?
Kuzima hauzimi, nipo na chunchani hawezi kuzima.
Tupe kidogo mzee, nataka tusikie ladha zako. Shika mic au nikushikie?
Basi tena doa robata naenda, atafika kweli, mwendo wake wa kunjunga njunga, atafika kweli.
Ika kweli.
Kidogo tu ndugu yangu.
Haipingwi ndugu yangu.
Sana asante.
Bwana huyu anaitwa Kiluza, moja kati ya watu masuperstar wa Singeli ambao wanachipukia sasa hivi. Ana mwenye staili ya kulewa lewa, ila anatuambia yeye alewi kabisa yani. Hatumii kilevi chochote. Tupo Chamazi, maeneo ya Chamazi, naona kama shughuli ndo inaisha hapa. Basi ungana na sisi, mimi naitwa KP Kapaya. Kiniita Kapaya mastori inakuwa inapendeza. We out man.